Ongeza mapato mpaka 75%, lakini niseme tu kwa TRA bado haijanifurahisha sana. Bado makusanyo yako chini na TRA imeshindwa kuwa na mbinu mpya. Nchi yetu kwa mfano Tanzania, walipa kodi nafikiri ni milioni 2.700,000, si ndio? Ukiwa na nchi ambapo walipa kodi hawafiki milioni 3, wakati idadi ni watu milioni 55, lazima tujue kuna kasoro mahali. Tusiposema hili, tutakuwa tunawapa viburi vya kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini mnafanya kazi nzuri kwa wachache. Nchi zingine ambazo hata idadi ya wakazi wake tunawazidi sisi, zipo ambazo zina walipa kodi zaidi ya milioni 8, wengine mpaka milioni 10. Sisi ni chini ya milioni 3. Hii ni challenge kubwa. Ni lazima TRA mkatoke kwenye hilo box ambalo limewaziba. Huwezi ukawa na watu wachache hivyo unakusanya kodi, hata kama inaongezeka, lakini inawezekana inaongezeka kwa kuwaumiza sana hawa wachache, wakati wengine wanakaa bila kulipa kodi. Kwa hiyo ni lazima TRA na Wizara ya Fedha mkatafute mkakati maalum wa kuhakikisha mnakuwa na wigo mkubwa wa walipa kodi. Nimeshazungumza na leo narudia, kabadilikeni. Kwa nini kodi zetu ziko juu halafu watu wanakwepa kodi? Kwa nini tusipunguze hata kodi by percentage ili watu wote wengi waingie kulipa kodi wasiwe wanakwepa? Je, kodi za wenzetu kwa nini ziko chini kidogo? Na ushahidi unaweza ukaona, nenda Tunduma, nenda Mtukula na maeneo mengine, maduka mengi ya Watanzania yamejengwa upande wa nchi nyingine. Ukienda Mtukula pale, maduka mengi ya Watanzania yako upande wa Uganda, kwa sababu hawasumbuliwi. Wakishalipa kodi yao wametulia. Kwa hiyo inabaki Watanzania kwenda kununua upande mwingine. Tunduma hivyo hivyo. Watu wa TRA hamfikirii, Wizara ya Fedha hamfikirii kwamba mnatakiwa mfanye kitu fulani cha kubadilisha hii notion. Unaweza ukawa na kodi kubwa sana, lakini ukakusanya kidogo na ukawa una encourage watu wengine kukwepa. Kwa nini msitafute kodi ambayo ni reasonable hata ya vitu vinavyoingia nchini, ili kusudi mcollect kodi nyingi badala ya kupandisha kodi zenu juu halafu mnazikosa hata hizo mnazozipanga. Sasa ndio maana najaribu kulizungumza hili openly kwenu, Wizara ya Fedha pamoja na TRA, mnatakiwa mbadilike. Ukitoka daraja la Mpigi kuja mjini, sheri zote zilizoko pale mpaka mjini hawatoi risiti, hawatoi. Unanywesha pale hawakupi. Saa nyingine wanakuangalia wakiona wala hudai, they don't give you. Na saa nyingine ukiomba mpaka waingie ndani wakaanza kukorokocha kule ndio wanakuletea. Kutoka Mpigi Bridge ukiwa unatoka Bagamoyo kuja huku kuna sheri hapa na kadhalika. Mimi nimetuma watu wamenywesha mafuta wala hawakupewa risiti, wamecheki kwenye sheri karibu nyingi pale, nafahamu orodha yake. Lakini kwa nini mimi nifanye ninyi hamfanyi mnaokusanya kodi? Nilimuona mwanzoni mwanzoni waziri akavamia vamia vituo vya mafuta, ilikuwa mwaka jana, hakurudi tena. Hajui hata wanatoa EFD au nini, it was the end. Sasa Wizara ya Fedha, TRA, kafanyeni kazi na majukumu yenu mlionayo.
Na naibu katibu mkuu na makatibu wakuu mnahusika na sera, katengenezeni sera ambayo ni nzuri. Hivi karibuni nilitoa vitambulisho na vitambulisho vilikaribia karibu milioni 2. Niliwagawia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwamba hizo vitambulisho vitakavyokuwa vinalipwa vinawapa security vijana wetu ambao wamekuwa wakinyanyaswa, wanafukuzwa kila maeneo. Lakini mpaka leo sijapata ripoti yoyote, ni mkoa gani umemaliza kugawa vitambulisho vyake, ni wilaya gani imemaliza kugawa vitambulisho na zimekusanywa kiasi gani cha fedha kupelekwa TRA. Ungekuwa umeshaniletea, ningekuwa nimeshajua kwamba ni mkoa gani ambaye hataki kusikiliza maagizo, nimtoe. Au ni wilaya gani ambaye amekaa na vitambulisho hivi, amekaa navyo wakati kuna wananchi wana shida, wanahitaji hivi mamalishe na nini kwa ajili ya security ya biashara zao. Na nilieleza kwamba wenye vitambulisho hivi wasiombwe na kodi nyingine. Akishalipa hii amelipia mwaka mzima. Akienda kwenye baraza IG wapi kwenda kuuza, asitokee mtu wa kumtoza tena shilingi 500 500 kila siku, kwa sababu wanawasumbua hawa wananchi wakati yeye tayari ameshalipa 20,000 kwa mwaka mzima, hatakiwi kulipa kodi nyingine, lakini halmashauri bado wanafanya hivyo. Sasa sifahamu nizungumze mara ngapi. Sasa mimi naomba Wizara ya Fedha na TRA mkajipange upya.